Hiyo ni nauli ya mama hiyo jamani hiyo.
Oya, oya we.
Haya basi. Haya chukua baba, chukua.
Siongei sana.
Na simu na yenyewe. Basi labda unipe la basi hiyo line.
Oya, hebu simama, simama juu.
Haya basi.
Oya, shamba ni unakuja.
Haya basi.
Sikupendi, sikuhitaji, naomba uniache, usinifuatilie katika maisha yangu.
Anita, ukisema hivyo nakosea mama yangu. Anita. Wewe Anita wewe. Anita, nielewe basi.
Wana wamekufanya hivi kidogo. Yaani wamekufanya kidogo. Bana, haya bana.
Kwa wanifanya kidogo. Mtakatifu Baba uliye mbinguni, tazama ni wakati huu ninapoenda kuhubiri injili yako, nenda kutafuta kondoo wa Yesu kwa ajili ya kuwalinda. Mungu Baba, ninakualika, ninakutazama wewe Mwokozi, utanilinda, utaniongoza kila njia ninayopita. Ondoa vizuizi vyote ambavyo vinapita. Mungu, nakutumainia wewe, ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Nakombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Ah, mimi mwana wake kweli. Damu ya Yesu, kombolewa. Ah, nakombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Ah, sijui nianzie kuhubiri huku, sijui huku. Nianzie huku. Kombolewa, ah, nakombolewa na damu ya Yesu.
Anita. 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 Wewe Anita hii. Ina maana unisikii kusema mama yangu. Vipi za kuhusu jibu langu?
Hivi wewe kapuku usiyejielewa, nikwambie mara ngapi?
Anita, mimi nakupenda sana, tena sana yani. Nikwambie mara ngapi mimi nakupenda?
Sikupendi, sikuhitaji, naomba uniache, usinifuatilie katika maisha yangu.
Anita, ukisema hivyo nakosea mama yangu. Anita. Wewe Anita eh. Anita, nielewe basi please.
Anita mama, Anita, ndio mimi sasa hivi. Anita, unaniogesha sijavu wangu Anita. Anita.
Oa simu hiyo mwanetu vipi? Oa simu hiyo.
Nani tena wewe?
Hebu nitembezee.
Ah. Oh, janja. Vipi nakuaje janja? Anakuja pande zipi hapo?
Oh, Bwana Yesu asifiwe.
Ah, poa.
Vipi Bobu, mbona unanitoa stimu?
Ah, poa. Hebu kata simu mara moja, kuna naona kuna mchumba ameingia hapa.
Sasa simu ndugu yangu kusalimiana au? Sasa mchuma jamani, hebu.
Ah.
Au Bwana Yesu asifiwe.
Oh, nini tembea sasa bwana nini hao?
Sasa bwana nini jamani, nini sasa jamani?
Oh, mbona natimba maskani brother?
Sio kutimba jamani, unajua nimekuja kutangaza jina la Yesu.
Oh, kitengo.
Bosi.
Mbona wewe anazingua afu mchumba anakuja maskani hapo anazingua brother.
Mungu anawaita kanisani. Mungu anawaita.
Oh, eh. Oh, eh.
Basi basi basi.
Hebu tulia hapo.
Neno la Mungu.
Tulia hapo hapo nitakutia vitasa wewe.
Basi ni neno la Mungu.
Tulia hapo hapo wewe. Nitakutia vitasa.
Neno la Mungu. Ni neno la Mungu jamani.
Oh, eh. Oh, eh. Mimi silembi wanangu.
Oya vipi Bobu, zima ngoma basi vipi mwanangu?
Oh, mchumba anakuja hapo kazini wanangu.
Haya basi.
Oh, nitembezee kwanza anarusha steam wanangu.
Oya tulia kama ulivyo oya we.
Sasa jamani tulie, neno la Mungu jamani limekuja kwa
Hebu tuone. Oya vipi Bobu?
sasa hiyo. Haya basi basi.
Unataka tuuane si tuonekane watu wabaya mwanangu vipi?
Tulia, tulia hivyo hivyo.
Haya basi basi basi.
Kausha, kausha.
Eti unakuwa na mikoba ya kisela.
Sasa hii.
Mumelemba au?
Oya vipi Bobu?
Haya basi.
Nikulazimishe au?
Haya basi sasa.
Hebu mwanamke vipi huyu?
Oh, oh, hiki kinanifaa hiki.
Anatoka kliniki au?
Na hiki tena.
Oh, tulia hivyo
Tulia.
Sasa jamani, sasa mimi nitembee miguu jamani.
hivyo. Tulia hivyo hivyo wewe. Oh, babu hiki kile kinanitosha hiki. Chenyewe babu.
Chukua Bobu, chukua Bobu.
Sasa nini jamani?
Oya tulia. Oya tulia.
Haya basi basi basi.
Oh, kitengo hiki.
Wewe hiyo simu hiyo jamani, hiyo simu hiyo.
Oya anakuja mwanetu vipi Bobu?
Malizana naye huyo mwanangu.
Sasa sikiliza.
Malizana naye.
Unajua hii.
Oya vipi babu?
Sasa na hela tena hizi. Sikiliza sasa.
Bobu hana kazi wa kiume Bobu.
Hiyo ni nauli ya mama hiyo jamani hiyo.
Oya, oya we.
Haya basi baba. Haya chukua baba, chukua, chukua.
Sogei sana.
Na simu na yenyewe. Basi labda unipe la basi hiyo line.
Oya, hebu simama, simama.
Haya basi.
Oya, shambani unakuja maskani hapo unaleta.
Haya basi basi.
Oya, oya tulia.
Haya basi baba.
Chuchumaa. Chuchumaa, tembea.
Ya kwanza. Oya mwanetu vipi oya?
Mwenyekiti! Baba mwenyekiti baba. Mwenyekiti. Hodi hodi mwenyekiti baba. Mwenyekiti. Mwenyekiti, mwenyekiti umemkuta?
Anakuja, anakuja.
Anakuja mwenyekiti yupo.
Anakuja, anakuja.
Samahani, hebu muite, muite. Baba mwenyekiti.
Mtu nani sasa huko
Hodi.
Anakuja.
Mwinjilisti hapa, mwinjilisti. Baba, yani sio anakuja. Yani asante sana mwenyekiti. Shikamoo, shikamoo, shikamoo.
Marhaba. Sasa bana una hema ndo kusema kwamba mazoezi yamekuzidia sana eh.
Yaani unajua sio mazoezi, sio mazoezi. Yaani hivi nilipotoka huko nimetolewa nduki na vijana wako wa mtaa huu. Sio ndio wanafundisha kwa ajili ya tunapopita kwenda kuhubiri Injili ndio wanatukaba.
Sasa hebu ngoja kwanza. Kwani ilikuwaje?
Ilipokuwa imekuwa hivi.
Nimekuja kutangaza jina la Yesu.
Oa, kitengo. Mbona wewe anazingua afu mchumba anakuja maskani hapo anazingua brother.
Mungu anawaita kanisani. Mungu anawaita.
Oh, eh. Oh, eh.
Basi basi basi.
Hebu tulia hapo.
Neno la Mungu.
Tulia hapo hapo nitakutia vitasa wewe.
Basi ni neno la Mungu.
Tulia hapo hapo wewe.
Haya. Pole sana kijana. Sasa fanya kitu hiki.
Naam.
Mimi nakuahidi kitu hiki nitalifanyia kazi.
Kitu kimoja. Kweli yani nitashughulikia, yani hiyo nitashukuru sana.
Nitalifanyia kazi mimi kama mwenyekiti. Sasa nitakukuomba wewe nenda ukafanye majukumu yako mengine, mimi niachie kama mwenyekiti wa hiki kijiji. Sawa?
Nitalifanyia kazi.
Asante, nitashukuru sana.
Yaani mimi nakuahidi kabisa kwa moyo mweupe.
Yaani nitashukuru sana, nitashukuru sana mwenyekiti. Lakini yani angalau nipate Biblia yangu tu na viatu vyangu vile, maana napewa hii moja tumepewa na mtumishi wa Mungu kwa sababu nifanya nini?
Eh?
Nilienda kumfanya, nilivyoenda kumuombea.
Lakini hawa vijana yani mbona wanafanya kazi ya uzembe? Mbona wamekufanya hivi?
Yaani unajua yani sasa nifanyaje sasa? Nimeenda kuhubiri, yani kisa kuhubiri tu.
Mbona wamekufanya hivi kidogo? Yaani wamekufanya kidogo. Bana, haya bana.
Kwa wanifanya kidogo.
Namaanisha wamekufanya kitu kidogo ambacho hakina faida kwao bana wewe. Nitalifanyia kazi mimi kama mwenyekiti.
Basi nitashukuru sana.
Haya haya.
Haya haya. Msalimie na mama humo.
Haya haya.
Haya haya. Haya.
Yaani mara wetu wamenipokonya kila kitu. Wamefanya kitu. Hawa vijana wanataka kuleta ujinga. Wanafanya kitu kidogo, mimi nitegemea huyu amekuja ametenguka kiuno hapa. Ah.
Anita, nimezunguka kote, sijawahi kuona mrembo kama wewe. Kusema ukweli, naiona hii dunia tamu sana kuwa na wewe.
Asante, tuwashukuru wazazi, maana isingekuwa wao tusingejuana mimi na wewe.
Kwa hakika nafurahi sana kusikia maneno matamu yanayotoka kinywani mwako.
Ila usije ukabadilika, maana wengine huwaga wanaanza hivyo kama tulivyoanza sisi, alafu baadaye wanabadilika.
Anita, wasema hao ni wengine, sio mimi. Kumbuka mimi nakupenda, nakupenda sana kwa asilimia zote. Anita, hebu shuka kidogo taratibu basi, unadondoka taratibu, kwanza. Unaona ya mahindi, huu mwindi ulipandwa mbegu hii moja, lakini leo hii tuna watoto wawili. Na mimi kwa mawazo yangu ninavyohitaji, siku moja tuje tuwe hawa hawa, na sisi siku moja tutakuwa watatu. Wangapi nimesema?
Watatu.
Hawa. Umeelewa namaanisha nini? Eh? Hujaelewa. Namaanisha siku moja uje uamke umebebelea katoto katatu.
Nafurahi kusikia hivyo Mike.
Nafurahi sana hata mimi. Nakupenda.
Asante, nakupenda pia.
Ah, wangu vipi? Eh? We John, umeona nini huko?
Naam. Si nimemwona Anita yule pale mwanangu.
We naye John sijui na feli wapi? Yaani mwanamke ashakukataa alafu naendelea kumfuatia nini sasa?
Acha ujinga basi.
Achana naye huyu, hana kitu huyu.
Acha ujinga. Hebu zima ngoma yako. Kwanza asiongee na simu yako mzee.
Unaongea na simu huyu
Mbona mimi nikiongelea masuala ya Anita mwanangu wewe unapenda kunibishia sasa.
sijui nisemaje? Yaani mtu ameshaukataa lakini unaendelea kumfuatia wa nini sasa?
Wewe unataka nikupende.
Achana naye.
Unataka nikupende au?
Wewe na sijui ukoje.
Hebu ngoja kwanza mimi nikamcheki Anita. Pale pale.
Ah bana, wewe nenda ukajilizishe tu. Yaani mtu ameshaukataa alafu unaendelea kumfuatia nini?
Mimi naenda kwa Anita.
Shida sijui wewe ukoje.
Anita, mbona huyu mtu anaonekana kama vile anakufahamu?
Alafu isitoshe ni mara yangu ya kwanza kumuona, mimi simfahamu kwa kweli.
Make nimemwona mara ya kwanza akapita, kapitiliza hapa, karudi tena. Sasa nikawa na wasiwasi. Ndio maana nikaamua nikuulize, huenda ukawa unamfahamu. Lakini hata hivyo sio mbaya.
Inaweza kuwa anapita tu hapa mtu. Tunaona mazingira hata tuliyokaa hapa.
Basi poa, usiwaze. Tuendelee na mambo yetu, na maana naye atakuwa na mambo yake, huenda tuweze tukajua sana.
Da. Leo ndo nimeamini kabisa. Ah, kumbe wanawake sio watu. Mtu nampa moyo wote kabisa apewe na mche. Ah.
Okay, Anita. Si unaweza ukakaa hapo. Anita, achana huyo. Basi cha msingi sisi tuendelee na mambo yetu hapa, au sio?
Sawa, nimekuelewa.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Sijali.
Sasa hawa vijana ndo wananipa kazi sasa. Yaani mimi nitoe makanyagio yangu hapa mpaka kule. Ila kwa vile ni majukumu ya serikali yangu, acha nikawatafute. I'm going here to go kuwatafuta hawa vijana. Saa 10:42, yaani kufikia saa 12 nimesharudi nyumbani.
Production.
Aya, kitengo master za nani hii?
Ah, oza chairperson karibia mzee.
Yaani bana mimi nimehangaika kuwatafuta bana kwenye simu hampatikani bana.
Sasa niambie.
Bana vijana, hebu tia panja kwanza hapa vijana wangu. Baba vipi baba.
Tulia kama ulivyo vipi chea.
Sasa bana, mimi hapa hivi kitu ambacho kimenifanya mguu na macho na kiuno kutembea, sawa? Ni kitu hiki tunasikilizana, lakini sasa wadau
Vipi mwanetu siongee.
Mimi kama mwenyekiti wenu ninalinda kila raia ambaye anatambulika kwenye kijiji changu ni raia wangu, sawa? Sasa kuna mtu mmoja anajiita mtu wa Mungu, ameleta malalamisho kwamba yani nyie mmemfanyia kitu ambacho sio kizuri kwenye uraia huu.
Yupi huyo mwanetu, mbona sielewi?
Oa, Kitengo Master, hebu sema naye mwenyekiti wetu.
Gani?
Sasa bana, vijana mbona mnapotea sasa?
Mwelekeze.
Ah, vipi mwenye? Hebu longa basi, unasemaje kijana gani yani?
Mimi kama mwenyekiti wa hiki kijiji chako unachokalisha eti makalio, samahani. Unachokalisha hapa kwenye kijiji kwenye hivyo hivyo ambavyo umenielewa. Unajua Kiswahili kilinichenga enzi zile bana. Amekuja yule mtumishi wa Mungu anasema kwamba mmemnyang'anya kile kitu ambacho yeye alikuwa nacho bana.
Ah, mwenyekiti nyosha maelezo basi.
Sio unasahau nini mwanetu, si kazi yetu ile mwenyekiti, au umesahau nini?
Sasa na mimi kazi yangu sasa hapa, kazi yangu na mimi this is mafaranga.
Tulia kama ulivyo, si hivyo tu.
Si mafaranga azi muda.
Sasa imeisha hiyo, tulia mwenyekiti, hapa tunamaliza yani.
Ze pesa mani tia kanja kwanza.
Au unasemaje? Oya nisambazie kwanza mwanangu, vipi?
Baba.
Oya vipi una mimba, mbona unajinunisha hapa?
Ze mafaranga sasa, ze mafaranga. Na mimi kazi yangu hiyo jue.
Usikonde mwanangu. Oya, oya wauni.
Oh.
Oya mimi namtoa hela huyu au mnasemaje?
Malizana naye Kitengo Master, malizana naye.
Sasa sikia mwanetu, hapa ngome inaisha, unaona bwana? Wewe unajua hapa ndo
Sasa yale masuala ya mgome naisha, nasubiri ishe niondoke.
tulia hapo mwenyekiti una shobo kinoma yani.
Mpo kazini bana, mlipokuwa kazini mnamuweka mjeki mtoto wa watu.
Oh, asikia basi. Sasa tulia kama ulivyo mwanangu, jikatae basi.
Kikataa utahesabia mbele.
Sasa
Wai.
Wa mwanetu unatuchafia mazingira, pita hivi basi vipi?
mimi ni kiongozi wako bana.
Oa.
Hebu sikiliza nikupe usia wa mwisho.
Oa, mwenyekiti, mwenyekiti, mwenyekiti.
Sawa?
Sisi hatuna serikali hapo oya we.
Mwenyekiti, mwenyekiti. Sije ukarusha bangia. Oa.
Oa. Eh bana, mimi kama mwenyekiti, sawa?
Mwanetu vipi? Tunaongea hapo sasa.
Mimi kama mwenyekiti ninawaambia hivi, mlichokifanya ni kidogo. Mungehakikisha yule anakuja kiuno
Wewe.
Mwenyekiti hatuelewani.
hakipo.
Unajua tunaongea sana, tembea basi.
So umechukua chako? Oa, so umechukua chako?
Ah, vipi mbona unanyata?
Oa, sebenza basi.
Tembea basi mwanangu. Ucha hapa. Oa tembea basi bobu. Oa chapaso tembea basi, mbona unatutoa steam bobu? Ah.
Ze mafaranga hapa tayari. Eh bana. Haya ndo mambo ya wenyekiti bana. Unapata kidogo kitu kidogo unaachana na vijana wanaendelea na mambo yao.
Mwinjilisti si amezingua, anajikuta mtoto wa Mungu mtakatifu. Oya we, kimeumana.
Sasa.
Sasa hapa cha kufanya wanangu, mapanga, mavisu, kila kitu tunaenda kumaliza uongo. Au mnasemaje?
Kusha napafahamu kwa yule mwinjilisti.
Dogo, si unapaelewa?
Elewa vizuri.
Sasa je, tunasubiri nini?
Najua tupeleke sasa.
Oh, nani anapiga huyu?
Simu hiyo, simu hiyo.
Chairperson. Oh. Oh, vipi baba?
500, yani jero unaniambia nikahesabie nyumbani.
Oh, mzee ulifanya hiyo kazi au?
Sasa bana, mimi yani ndo kila kitu ndo driver wa hiyo kazi yako.
Oh, asikia we lala, hebu we mchumba, hebu lala kule mwanangu. Vipi mbona unazingua? Oya we.
Basi isiwe tabu, isiwe tabu.
Ah.
Asemaje tena?
Analeta mazegele kibao we mwanangu. Si unajua nimempiga ile hela kidogo mwanangu. Si unajua kule hatukupata hela, tumepata Biblia tu.
Biblia yenyewe hata haitusaidii. Yaani wateja hamna.
Hebu tuachane naye kwanza. Oya, wanetu tunaibuka maskani nini?
Pesa hizo.
Kwa mwinjilisti.
Hamna no.
Oya wanetu.
Sema nao Kitengo Master.
Vipi?
Oya si tunaibuka.
Hey.
Sasa tunasubiri nini?
Oa, wenzetu.
Oh, subirini kwanza.
Gani?
Oi.
Aye.
Tunaanzia ghetto au tunaanzia huko huko kwa nani?
Oya,
Kwa
Ya
tunaenda kuchukua
mwinjilisti.
geto.
vitasa. Vipi bobu?
Akizikua vitasa.
Tunaingia geto.
Oi.
Wenzao.